Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiza kwa njia ya redio. Lakini pia mafundisho haya yanakuwa posted kila siku katika YouTube, katika Google Podcast, katika Apple Podcast, katika Spotify pamoja na Telegram na WhatsApp. Na lengo na kusudi la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, Biblia inasema wazi kabisa kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana wale wanamwendea Mungu lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya maana yake ni kwamba utaamini vibaya. Ukiamini vibaya maana yake ni kwamba utatenda vibaya. Ukitenda vibaya maana yake ni kwamba utapata matokeo mabaya. Ukipata matokeo mabaya utakuwa ni mtu uliyejaa manunguniko na lawama dhidi ya Mungu. Lakini kama utafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri. Ukiamini vizuri utatenda vizuri. Ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri. Na matokeo mazuri sio tu yatakusababisha maisha yako yajae shukrani na sifa na utukufu kwa Mungu, lakini pia yatadhihirisha utukufu wa Mungu. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho haya kwa bidii kabisa. Niseme asante kwa ajili ya wale watu wote kabisa ambao wanafuatilia mafundisho haya, ikiwa ni pamoja na wewe. Asante pia kwa kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Lakini pia asante kwa wewe mwenyewe kuanza kufundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza kupitia vipindi ama mafundisho ya Neema na Kweli. Kumbuka kuna watu ambao mimi siwezi kuwafikia. Kuna watu ambao hawatakaa wakubali kumsikiliza Huruma Gadi, lakini watakubali kukusikiliza wewe. Kwa hiyo kile ambacho umejifunza na kujua, ruhusu Roho Mtakatifu aanze kuwashirikisha na wengine kupitia kinywa chako wewe. Kwa hiyo usikae kimya na kweli ambayo umeipata. Sasa usiogope challenge, changamoto ambayo watu wakaenda wakaanza kukubishia na nini. Kumbuka kadri wanapokubishia na kukataa, kumbuka wewe una uthibitisho wa neno, wao wana uthibitisho wa kitu gani. Lakini kubwa zaidi, wanapokubishia inakufanya ufikiri zaidi, na hivyo inafungua mlango kwa Roho Mtakatifu kuweza kufundisha zaidi. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Nikushukuru pia wewe ambaye unafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa maombi yako. Na nikushukuru wewe ambaye umeamua kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na kuhakikisha kwamba kwa fedha yako na mali zako unadhihirisha pendo lako kwa Kristo na kwa watu ambao yeye mwenyewe aliwapenda akawafia, kwa kuhakikisha kwamba injili inawafikia kwa njia ya redio. Kazi yako na nafasi yako ni ya muhimu sana. Wewe ni wa muhimu sana katika kuhakikisha kwamba injili inafikia watu wengi. Kama ninavyosema kila siku, kuna watu namna pekee wanaweza wakasikia hii injili ni kupitia redio. Na kwenda kwenye redio ni gharama. Hatuko kwenye vipindi vya redio hivi kwamba tunapewa nafasi bure. Tunalipa, tuna gharama ambazo tunalipa. Kwa hiyo wewe unapofanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unashiriki kupeleka injili.
Unaweza ukadharau ukasema 2000 yangu itafanya nini, 5000 yangu itafanya nini, 10,000 yangu itafanya nini. Ngoja nikwambie kitu rafiki. Wakitokea watu 1000 mkatoa 5,000 inasukuma, inalipa redio kadhaa, na kwa maana tunasonga mbele. Basi baada ya kusema hayo, leo nataka tuanze somo jipya kabisa, somo jipya kabisa. Kumbuka katika wiki moja na nusu hivi iliyopita, ama wiki ya almost wiki mbili, tumekuwa tukizungumza ama tukijifunza kuangalia Mkristo ni nani. Sasa vipindi vile ama mafundisho yale yalikuwa ni kuweka tu nini utangulizi kukuandaa, kwa sababu tulipoingia mwaka huu wa 2020 pia kuna watu wapya wamejiunga kwa njia ya redio, haswa kanda kaskazini. Kwa hiyo tukasema hebu turudi nyuma kwa taratibu kidogo, tuanze kuwavutavuta hivi waweze kuelewa, tuanze kuwaandaandaa, kwa sababu kama umekuwa ukisikiliza mafundisho ya Neema na Kweli kwa muda mrefu, utagundua kwamba kufikiri kama Kristo ni tofauti sana na jinsi ambavyo kanisa kwa sasa hivi linavyofikiri. Kanisa la sasa hivi linavyofikiri ni tofauti kubwa mno na Kristo alivyokuwa akifundisha. Ni tofauti kubwa mno na kanisa la kwanza kabisa la mitume walivyokuwa wakifundisha na kuamini. Yesu, wote bado wanamwamini Yesu Kristo, wote bado wanaamini Roho Mtakatifu, wote bado wanaamini katika Utatu Mtakatifu, lakini kuna maeneo mengine wametoka kwenye msingi. Kwa hiyo tunachokifundisha kwenye mafundisho ya Neema na Kweli ama vipindi vya Neema na Kweli ni kujaribu kurudi katika misingi ile ya awali ambayo Yesu Kristo Bwana wetu pamoja na mitume waliiasisi. Sasa kwa wengine wanasema mafundisho ni mapya, lakini kiukweli sio mapya. Tunarudisha kitu kile kile ambacho kanisa kwa asilimia kubwa kimesahau. Kwa leo tunaanza somo jipya linaloitwa Umefanana na Kristo. Umefanana na Kristo. Ndio habari njema ambayo nataka nikuletea rafiki, kwamba wewe unayenisikiliza, kama umezaliwa mara ya pili, basi wewe umefanana na Kristo. Kwa lugha nyingine, wewe unayenisikiliza umefanana na Kristo. Sasa kivipi, kwa namna gani, nini matunda, nini faida ya kufanana na Kristo, na natakiwa nienendeje kwa kuwa nafanana na Kristo? Yote haya tutayapata katika mfululizo wa somo hili linaloitwa Umefanana na Kristo. Na kwa sababu hiyo basi, kwa sababu ya umuhimu wa somo lenyewe, kwa sababu ya unyeti wa somo lenyewe, nataka kufanya maombi kwa ajili yetu sisi sote ambao tunasikiliza somo hili, ili liweze kutuletea matokeo yale ambayo Roho Mtakatifu amekusudia. Kwa hiyo nitafanya maombi kwa ajili ya mfululizo wa vipindi vyote hivi ambavyo vinafuata. Kwa hiyo ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya upendo wako na ukuu wako na uweza wako. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba uwapatie wasikilizaji wote wa ujumbe huu wa Umefanana na Kristo, wote kabisa, ikiwa ni pamoja na mimi mwenyewe, utupatie roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe pamoja na Yesu Kristo. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, ili tuweze kujua tumaini la mwito wako jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wako katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wako ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wako uliotenda katika Kristo ulipomfufua kutoka katika wafu, ukamweka mkono wako wa kuume katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Ukavitia vitu vyote chini ya miguu ya Kristo, ukaweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo sisi mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Baba, asante kwa maana upendo wako kwa watoto wako ni mkubwa mno. Asante ulithibitisha upendo huu kwa kumtoa mwanao Yesu Kristo afe msalabani. Na wakati umefika sasa wa wao kuweza kujitambua kwamba baada ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wao wamekuwa nani, kwamba wamepata nini, unatarajia waenende vipi, na kwa sababu hiyo waweze kumiliki na kutawala pamoja na Kristo Bwana wetu. Amen. Basi rafiki, baada ya maombi mafupi kwa ajili ya vipindi vyetu hivi, sasa nataka tusonge mbele. Kwa hiyo moja kwa moja twende kwenye Warumi mlango wa 8. Warumi mlango wa 8, tutaanza mstari wa 29 mpaka wa 30. Warumi mlango wa 8 mstari wa 29 hadi wa 30.
Kwa hiyo kuna mambo tutasoma, kuna mambo tutajadili. Sasa niseme kitu hichi. Kumbuka nimekuwa nikisisitiza kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Changamoto yoyote ambayo unaipitia sasa hivi, tatizo lolote ambalo unalipitia sasa hivi, matokeo yoyote ambayo unayo katika maisha yako sasa hivi, yawe ni matokeo mazuri ama yawe ni matokeo mabaya, yawe ni matokeo ambayo unayakubali ama yawe ni matokeo ambayo huyataki, ni matokeo ya kufikiri kwako. Na eneo la kufikiri ni la muhimu mno, na kwa bahati mbaya halijatiliwa msisitizo na mkazo jinsi linavyotakiwa. Kwa hiyo tunapojifunza, tunataka tujifunze tukiwa tumejikita, tuwe na msingi mzuri. Labda kwa kuwa leo ni siku yetu ya utangulizi, kabla sijaanza kwenye Warumi 8:29, nataka twende mahali kwanza. Twende kwenye Waefeso, itatusaidia. Twende kwenye Waefeso mlango wa 4, alafu nitaanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 21. Anasema, basi nasema neno hili tena nawashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo. Na Biblia inapozungumzia mataifa inazungumzia watu ambao hawajaokoka, watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, watu ambao hawajampokea Yesu Kristo ama hawajamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo anasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo, katika ubatili wa nia zao, ama katika ubatili wa fikra zao. Kwa hiyo ina maana ubatili maana yake ni ubatili, ungeweza kusema ni sifuri, maana yake ni kitu ambacho hakina matunda. Kwa hiyo anasema msienende kama watu wa mataifa waenendavyo katika ubatili wa fikra zao. Kwa maneno mengine, kufikiri kwao hakuwapi matokeo, hakuwapi matunda ambayo anatakiwa. 18 anasema ambao hawa watu wa mataifa ambao hawana Kristo, akili zao zimetiwa giza. Kwa hiyo anasema akili zao zimetiwa giza. Ndio maana kwenye ombi letu tumeanza kwa kuomba macho ya mioyo yetu yaweze kutiwa nuru. Anasema ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa ama wametengwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Sasa huu mstari wa 18 huu nikikusomea kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno, sikia anavyosema. Anasema hivi: watu hao akili zao zimetiwa giza na wametengwa mbali na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga wao kutokana na ugumu wa mioyo yao. Kwa hiyo anazungumzia, anasema hawa watu wametengwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, na huu ujinga umesababishwa na ugumu wa moyo. 19 anasema ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kuyafanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. 20 Bali ninyi, maana yake anazungumza na watu ambao wamempokea Kristo, watu ambao wamezaliwa mara ya pili, watu ambao wameokoka. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye. Yeye nani? Kristo. Kama kweli ilivyo katika Yesu. Anasema kweli iko katika nani? Katika Yesu. 22 anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye udanganyifu, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Sasa nisikilize kitu hichi. Ninachotaka kusema ni kitu hichi. Anasema kweli, angalia ule mstari wa 21. Ngoja tusome ule mstari wa 21 tena. Mstari wa 21 anasema hivi, no 20 na 21. Anasema bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye. Yeye nani? Kristo. Kama kweli ilivyo katika Yesu. Kwa hiyo anasema kweli iko katika Yesu. Kumbuka Yohana 14 mstari wa 6, Bwana Yesu anasema mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Kwa nje ya Yesu hakuna kweli. Nje ya Yesu hakuna kweli. Kwa kweli iko katika Kristo ama iko katika Yesu. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema truth personified ni Jesus Christ. Kwamba ukitaka kuijua kweli muangalie Yesu. Sasa baada ya kusema hayo, Kumbuka anasema sivyo mlivyojifunza Kristo. Sasa niseme kitu hichi. Tunapoingia kujifunza somo hili ambalo linasema umefanana na Kristo, tutazungumza mambo ambayo yatapingana na kufikiri kwako, yatapingana labda pia na jinsi ambavyo umefundishwa kwa miaka mingi. Sasa tutakapoanza kuleta hiyo kweli, utakuwa unatakiwa ufanye uamuzi. Ama ukubali uendelee kusikiliza, uendelee kujifunza, ama ukubaliane na hicho kinachosemwa, ama ukatae. Sasa angalia kitu hichi. Tuko kwenye Waefeso 4. Sasa unaweka utangulizi, nataka tuweke msingi mzuri kabisa tuweze kuelewana. Kumbuka tulivyoanza mstari wa 17, anasema basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa wanendavyo katika ubatili wa fikra zao. Anasema ambao akili zao zimetiwa giza, kwa hiyo wana upofu kwenye akili zao, wametengwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo tutakuletea kweli, tutakusomea kwenye maandiko. Kumbuka tumeshaambiwa kwamba kweli iko katika Yesu. Kwa hiyo chochote ambacho unakijua ambacho hakikubaliani na Yesu, hakikubaliani na Kristo, unatakiwa ukiache. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Sasa ukikataa inathibitisha kwamba wewe moyo wako ni mgumu. Na kwa kuwa moyo wako ni mgumu, anasema then ugumu wa moyo utasababisha ujinga ndani yako. Na Waswahili wanasema wajinga ndio waliwao. Ambao kwenye lugha ya Biblia kwenye Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo utakapofanya moyo wako mgumu, ukakataa kukubaliana na kweli ambayo inakujia katika Kristo, ambao msingi wake ni Yesu, ukang'ang'ana na hicho ambacho unakijua, ama ukang'ang'ana na hicho ambacho umefundishwa kwa miaka mingi, then maana yake ni kwamba umeamua kujitenga na uzima wa Mungu. Na anasema kwa sababu hiyo sasa akili yako inakuwa imetiwa giza, ndio maana huwezi ukaiona kweli. Na kwa sababu hiyo sasa kufikiri kwako kunakuwa ni batili, hakuwezi kuleta matunda. Ndio maana tunasema ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Kwa hiyo kama una eneo lolote katika maisha yako ambalo matokeo unayoyapata hauyafurahii, ni kwa sababu uzima wa Mungu haujaweza kuingia kwenye hilo eneo. Kwa kama afya inakusumbua ni kwa sababu uzima wa Mungu haujaweza kuingia katika hilo eneo la afya. Kama ni fedha na uchumi unakusumbua ni kwa sababu uzima wa Mungu haujaweza kuingia katika hilo eneo la fedha na uchumi. Kama ni kwenye mahusiano unapata shida, maana yake ni kwamba nini? Uzima wa Mungu haujaweza kuingia katika eneo hilo la mahusiano. Kama wewe ni mwanafunzi na shuleni unafanya vibaya, unafeli, haufanyi vizuri, ni uthibitisho tosha kwamba uzima wa Mungu haujaweza kuingia katika eneo hilo. Kwa nini? Kwa sababu umetengwa na uzima wa Mungu. Kwa nini umetengwa na uzima wa Mungu? Kwa sababu ya ujinga ulioko ndani ya moyo wako. Na ujinga umetokana nini? Kwa sababu ya ugumu wa moyo wako. Kwa hiyo leo hii katika somo hili tutakupa fursa ya kuchagua uikumbatie kweli ya Kristo, ukumbatie kile ambacho Bwana Yesu anasema, kwa sababu tumeambiwa kweli iko katika Yesu, Waefeso 4:21, ama uendelee kukumbatia mapokeo na mambo ambayo umefundishwa, mafundisho ambayo ni maagizo ya wanadamu ambayo umepewa katika miezi na miaka nenda rudi, na umekuwa ukiyafanyia kazi pasipo kupata matokeo, na wewe mwenyewe umebaki una maswali mengi sana ndani ya moyo wako, na ukienda ukiuliza wanaokufundisha, majibu wanayokupa sio ya kuridhisha. Kwa hiyo yanakuacha na maswali zaidi. Sasa hawa ndio watu ambao tunataka tuzungumze na ninyi. Ninyi ambao Roho wa Mungu tayari ameshaanza kuchokonoa mioyo yenu na fikra zenu, na mmeanza kuwa na maswali. Mnajiuliza, hivi wokovu ndo ulikusudiwa uwe hivi? Hivi kuokoka kweli ndo ilikusudiwa kwamba mimi niwe na hali duni, niwe na hali ngumu, nichapike, nichoke? Hivi kweli ndicho ambacho Mungu hivi Mungu alimtoa mwana wake wa pekee akafe msalabani ili nikishaokoka niwe maskini, ili nikishaokoka nikae katika magonjwa, ili nikishaokoka nikae katika maradhi, ili nikishaokoka nikae na shambuliwa na shetani usiku kucha, usiku siwezi kulala, kazi yangu mimi ni kupigana na mashetani na mapepo. Hivi kweli ndio kilichomfanya Mungu ambaye anasema yeye ni upendo, ambaye anasema yeye ni mwema, amtoe mwana wake wa pekee akafe msalabani ili maisha yangu yaje yavurugwe? Kweli? Na kama sasa hivi nimeokoka na maisha yangu yamevurugika, yamekuwa ovyo namna hii, nina uhakika gani basi na hiyo mbingu naambiwa mambo yatakuwa mazuri? Nina uhakika gani kama huko mbinguni maisha hayatakuwa vurugu kama ilivyokuwa hivi? Kwa sababu nimempokea Yesu sasa, na maisha yangu badala ya kuwa mazuri, maisha yamevurugika. Sasa wengi ndio maswali mlionayo, lakini mnaogopa kuuliza, mnaogopa kwenda kuongea na viongozi wenu kwa sababu wataona kwamba hamjaokoka. Lakini ukweli ukiwa umekaa wewe mwenyewe kimya, hayo ndio maswali ambayo yanapita katika kichwa chako. Sasa tunataka tukuletee kweli. Ili nini? Ili tukuthibitishie, na utakapoipokea hii kweli utaanza kufaidi wokovu wako, utaanza kufurahia wokovu wako, utaanza kumshangilia Mungu, utaanza kuelewa yes, Mungu alimtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yangu ili uzima wa Mungu uanze kutenda kazi katika maeneo yote ya maisha yangu, ili maisha yangu yamfananie Mungu, ili ustawi wangu umfananie Mungu, ili mafanikio yangu yamfananie Mungu, ili kila kitu nilicho nacho. Maana Petro anasema kwamba na uweza wake wa kiungu, his divine power, umetupatia nini? Umetupatia vitu vyote vinavyohusiana na uzima nani na utauwa ama maisha ya utakatifu. Kwa kama huo ndio ukweli, kwa nini basi nikiangalia maisha yangu kila siku mimi ni mtu wa kulia rehema na Zaburi ya 51? Kabla ya kulala mimi ni mtu mwenye dhambi, nikiamka najiona bado ni mtu mwenye dhambi, nikienda kanisani najiona ni mtu mwenye dhambi, kiasi kwamba nalia kuhusu dhambi kuliko hata mtu wa duniani. Kwa nini? Je, inawezekana labda rafiki hujaisikia kweli iliyo katika Yesu? Labda mambo mengine uliofundishwa umefundishwa sio kweli iliyo katika Yesu. Nasema lakini basi mwalimu, nitakuwa nimefundishwa nini? Twende nikakuonyeshe kitu ambacho utakuwa umefundishwa. Nikusomee mstari miwili haraka haraka. Angalia Bwana Yesu anavyosema katika Mathayo 15 mstari wa 7. Sasa hapa tunapiga kweli, hatupigi unafiki hapa, hatufarijiani, tunaeleza kweli ndio inayoweka huru, na kweli iko katika Kristo. Sikia Bwana Yesu anasema Mathayo 15 mstari wa 7 hadi wa 9. Anasema enyi wanafiki, anazungumza na Mafarisayo na waandishi wa sheria. Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, nao waniabudu bure, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa lugha nyingine kwamba mafundisho ambao wanafundishana msingi wake sio Yesu Kristo, kwa sababu kweli iko katika Kristo, kweli iko katika Yesu. Kwa hiyo anasema hawa wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, na kwa sababu hiyo ibada zao na kuniabudu kwao ni bure. Huo ni mstari wa kwanza. Twende mstari mwingine nikakuonyeshe katika Wakolosai. Wakolosai mlango wa pili, nitaanza mstari ule wa 8. Ni mstari wa 8 tutasoma. Wakolosai mlango wa pili mstari wa 8. Anasema hivi: angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kwa hiyo anasema unaweza ukafundishwa mafundisho yaliyo kwa jinsi ya Kristo, ama ukafundishwa mafundisho yaliyo nini? Yaliyo ya awali ya ulimwengu, ya jinsi ya kibinadamu, ambayo ni mapokeo, ambayo ni madanganyo matupu, ambayo ni elimu ya mtu ya bure, ili awakufanye wewe uwe mateka. Kwa hiyo kuna mambo ambayo umefundishwa rafiki tangu umeokoka na umekuwa ukiyafanyia kazi, hupati matokeo. Na umekuwa na maswali na umerudi kwa hao waliokufundisha ukawauliza mbona sioni matokeo, alafu wakakuongezea bomu lingine, wakakwambia haifanyi kazi kwa sababu umefunga sana, matokeo hakuna. Umetoa sadaka sana, matokeo hakuna. Umeomba sana, matokeo hakuna. Shida iko wapi? Umehudhuria semina sana, umeenda kwenye mikutano sana, matokeo hakuna. Sasa haya ndio mambo ambayo tunataka tuyajibu. Tunataka tupite tukuonyeshe kwamba wewe hujajitambua bado. Tunataka tukufundishe ujitambue, uelewe ulivyopata wokovu, wewe umekuwa nani na umepata nini na una uwezo wa kufanya nini. Ili nini? Ili uweze kuishi sawa sawa na ambavyo Mungu alikusudia, na ukifanya hivyo utaanza kuwa na matokeo. Kwa mfano, mimi naongea na wewe unanisikiliza hapa. Nina zaidi ya miaka 10 sijawahi kuumwa wala sitaka niumwe. Sasa inawezekana, na ni mtu ambaye kabla ya hapo nilikuwa haiwezi kapita miezi miwili sijashikwa na malaria. Ilikuwa ni mtu wa spana mkononi. Nini kilichotokea? Ni baada ya kujitambua, kujua nimekuwa nani baada ya kuokoka, kwamba aha, nimefanana na Kristo, na kwa maana hiyo kama Kristo hawezi kuumwa na mimi siwezi kuumwa.
Sio kama unanielewa rafiki? Ndio mambo ambayo nataka nikufundishe. Kwa hiyo mwambie jirani yako, mwambie rafiki yako kwamba tumeanza somo hapa linatufungua ufahamu, linatutoa watu wameangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo tunaletewa maarifa ili tutoke katika vifungo na ulaghai na utapeli wa ibilisi ambao ametumia wanadamu kutufanya mateka, na leo hii tuweze kusimama katika kweli ya Kristo, tuweze kumiliki na kutawala pamoja naye. Sasa hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa kama ungependa kumpokea, fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kuomba na kusimama na wewe. Mpaka hapo kesho, jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.